Kuna wakati katika maisha ambapo unajikuta ukitamani sana kueleweka. Unajieleza, unafafanua, unatoa mifano, hata kulia. Lakini bado mtu mwingine hasikii, haoni wala haelewi. Unaweza kuwa kwenye urafiki, familia au kazini, lakini bado unahisi kama uko peke yako kwenye ulimwengu wa hisia zako. Kwa asili, binadamu hutamani kueleweka. Ni moja ya mahitaji ya kina kabisa ya kihisia. Tunapokosa uelewa kutoka kwa wale tuliowakaribisha karibu na maisha yetu, tunaweza kuhisi upweke, kuchoka kiakili, hata kupoteza ujasiri wa kuwa sisi wenyewe. Lakini ni muhimu kutambua kwamba kutokueleweka na wengine sio kosa lako, wala sio lazima iwe ishara kuwa wewe uko vibaya. Watu hawakuelewi kwa sababu mbalimbali, hawajapitia unachopitia, wana mitazamo tofauti, wamefungwa na hofu zao, au tu hawana uwezo wa kihisia wa kuelewa hisia za mtu mwingine. Maishani utakutana na watu wa aina nyingi. Wengine wataona thamani yako hata kabla hujasema neno. Wengine watakukosoa bila kuelewa. Wengine watakupenda kwa dhana walizo nazo juu yako, si kwa uhalisia wako. Lakini kubwa kuliko yote, kuna wale ambao hawatakuelewa hata ukiwa uchi wa roho mbele yao.